Tarehe 29 mwezi Novemba mwaka 2024. Yaliyokuwa maisha ya marehemu. Majina na kuzaliwa. Tuanze na utangulizi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu na shida. Huchanua kama ua, baadaye hunyauka, hutembea kama kivuli, wala hakamatiki. Tunakuta kitabu hiki katika Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza. Kuzaliwa. Baba aliyetuacha amezaliwa pa Kijaga, groupement ya Kijaga, katika usultani wa Bavira, tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Amezaliwa tarehe 3 mwezi Aprili mwaka 1966. Baada ya kuzaliwa ameitwa kwa majina yafuatayo: Modeste Kangeta Buzito wa ukoo wa Benekanga. Baba yake aliitwa kwa jina la Joseph Simplice Kangeta, na watani na wengine walimuita Katoto, ndiyo gisi ameitwa hivyo Muganwa wa ukoo wa Benekanga. Yeye tayari ni marehemu. Mama yake yu hai, anaitwa kwa jina la Kiza Elizabeth wa ukoo wa Benekabaga. Maisha ya kiroho. Baba aliyetuacha Modeste aliamini na kubatizwa katika Eklesia Katolika Takatifu. Ilikuwa mwaka wa 1966 kwenye Katedrali Mtakatifu Paulo ya Uvira. Masomo. Baba Modeste Kangeta Buzito amesoma shule la msingi kwenye shule la Epe Munanira na akafaulu kujipatia cheti au shahada, certificat de fin d'études primaires. Baadaye akasoma shule la sekondari kwenye Institut Kalundi. Amefanya miaka miwili, yani premier CO na deuxième CO hapo zamani. Kazi. Baba Modeste Kangeta Buzito alikuwa anafanya kazi ya bidhaa ndogo ndogo. Pia alikuwa mlimaji, tena alikuwa mshauri wa jamaa la Benekanga. Ndoa na uzazi. Baba Modeste Kangeta Buzito alioa na akazaa watoto 15. Miongoni mwao wavulana 11 na wasichana 4. Walio hai ni watoto 12, wavulana 10 na wasichana wawili. Waliofariki ni wasichana wawili na mvulana mmoja. Magonjwa. Baba Modeste Kangeta Buzito ameugua muda wa mwaka moja na alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari au diabetes. Kifo. Kifo. Baba Kangeta Buzito ameingia katika hali ya magonjwa makali. Ilikuwa siku ya 4 Akapelekwa kwenye kituo cha Jehova Rafa pale Mulongwe wilaya. Ametunzwa huko Bujumbura kwenye poliklinike Central, ametunzwa vile vile kwenye Mère Enfant hapa Uvira, lakini magonjwa hutunzwa ila kifo hakitunzwi. Kuishi Baba Modeste Kangeta Buzito ameishi hapa chini ya jua akiwa na miaka 58 na miezi 7. Ameacha watoto 12 na wajukuu 13 na jumla ameacha watu 25 na wajane. Matakwa jamaa la Belekanga, jamaa la Belekabaga, wajomba, kanisa, majirani na marafiki, sote twamtakia mapumziko mema ahera. Asante.
Asante sana. Tunaendelea na neno la wajomba. Wajomba.
Ya Lukamia, na mimi ndo mtoto wa garso mkubwa wa Lukamia ambaye anajulikana kwa jina la Mudeda. Mimi ndo nachukua usukani wa familia hiyo kama vile mtoto mkubwa, kama mjomba ambayo nina haki kusema kweli ya mambo. Mimi niko mchungaji. Ninataka kabla ya kusema neno juu ya mpwa yetu, ninataka niseme neno ambao sitatembeleaka uongo mpaka kukata kichwa mpaka kufa. Sababu gani? Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa alama ya uongo na upendo wa wengi utapoa. Watu watakuwa wenye kujipenda. Sitaingia katika kizazi cha laana. Mimi nasimama kama fils ya Mudeda. Ninasimama kama vile muna kioyo mtimilifu ambaye ndabaki kwa maziko tuliyozika Lukamia, Tuliozika watoto saba wa Lukamya bote na mwetu tulizika Kiliba hapa juzi, walizikwa mjina la Banakyoyo. Kabaga ni mlima wetu wa kuzaliwa wa asili. Haitawezekana sisi tuvale mlima iwe kitofu chetu. Nakataa katu katu, na siku naandika vile Kabaga ndo kitofu yangu, tutatokea nje isikushangazi. Acha basi nizungumuze juu ya mpwa yetu. Tulipata bahati mkubwa katika jamaa hii ya Balizi ambao leo mnajiita Berekanga bitawaangalia. Banakyoyo, tulimepata bahati kuingia katika batoto babalizi kuya kwetu ni mara tatu, tukawa na raha ya kwamba mwa hii jamaa ya Lukamya, jamaa ya Muganwa tunadhibiti na mikono miwili, sababu kushoto tulijikuta Banakyoyo, kuume tukajikuta Banakyoyo, kunyumba ya Modeste Banakyoyo biko ndani, ambao mtoto wa Banakyoyo, kunyumba ya Katoto Joseph pia jamaa ya Banakyoyo iliingia ndani, tukaota mizizi. Tukaenda tena kwa hiyo nyumba wakakata tawi kwa ile mti mmoja, pia tukaingia tena tukazaa kule wa mpwa. Kwa hiyo tuna nguvu za ajabu katika hii jamaa, lakini tuna masikitiko juu ya huyu mpwa wetu mwana tuacha leo. Kwa nini? Ambao katika nyumba mlikuwa watoto saba, leo kuna baki tu watoto tatu, wanne wametuacha. Tuna sikitiko ya ajabu. Ninasimama kusema sababu tunavaa kofia ya uchungaji, lakini na machungu ya kufa, sababu tunajua ambaye mtoto wetu fie wetu hali iko kwa sasa ni ya kutisha. Lakini nataka sema hivi kwa dada yetu na kwa wapwa zetu ambao wa kushoto kuume, mujitie nini moyo, msiogope. Mahali wanapoacha mtoto mmoja ama wawili, ile jamaa inaendelea na ina nguvu. Mpwa wetu amepumzika akiwa na kizazi ambao ninaisikia fier ya kwamba kitaendelea na wamoja watazaliwa maelfu maelfu. Utukufu mrudie nani? Mungu. Haleluya. Nina wasi hawa wajukuu ambao sisi kwetu nakuwa wajukuu wanabakia mtumbo la mudeda. Nyawasi kwa rehema zake Mungu. Mumuamini Mungu, acha mambo yote muyaachie nani? Jehova. Atakuza kizazi chenu, atamultiplia kizazi chenu na kitakuwa kenye nguvu, na watu watakishangaa katika mji wa Uvira. Kwa hiyo tunasema Mungu awasaidie, Mungu awatie moyo, msiogope, msiogope. Mtoto wetu Bike, jitie moyo, una wajukuu wanakuzunguka na una watoto ngapi na wanakuzunguka. Kwa hiyo sikia kwamba njoo kikawaida kwa mwanadamu tutakufa, hakuna mtu atabaki katika dunia. Mungu atusaidie sana. Unajua, ninakusii kwa rehema zake Mungu, ninajua Mungu kuna kile kitu atafanya cha ajabu kwa jamaa hii na mtatiwa faraja ya ajabu. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Nasikia kuwapenda na kuwajali, ila nasi wishukuru na wapo zetu wako katika hili jamaa, mtukumbuke na mtujali kama wajomba zenu ambao wana kioyo pure 100%. Mungu awasaidie. Asante.
Mungu, kwa sababu uko Mungu, wewe ndio ulinipatia hiki kizazi cha watoto yangu. Basi mtu anaweza kulia, kulia ni lazima ya kulia mtu, kwa sababu kama ule mtu alikuwa anakufanyizia mema, na wewe na ile machozi itakukuia hako we mama mtoto. Hata bibi ona gisi nilikuwa naikala mimi mia mzee mzima, baba anasimama kama najikumbata, ananiambia Vike, kuya twende kula chakula mstora, na ninasimama, tunaenda kula bugali mstora. Anakatakata manyama pale, ananiambia mama, kula hivi nikingaliki. Na ndio maana machozi iko na nikuia hapa. Na ndio maana naambia jamaa langu lote, watoto yangu wote, bajukulu yangu, baona mapendo sawa vile mapendo ilikuwa na baba yabo. Hapana kufanya ubaguzi kujamaa, penda benzenu sawa vile mwajipenda mwe wenyewe. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo alitupenda, alitufia kumsalaba, akatufia kumsalaba, kisha na siye katika dhambi zetu. Ona dhambi zetu tunazijua na kuzifahamia. Bajukuru bangu niko nawaambia, hapana kufanya ubaguzi, hapana kufanya nani buchoyo, hapana kufanya uchokozi kwa watu wengine. Uchokozi kwa watu wengine ni mubaya, mfanye mapendo kisi baba na baacha na alikuwa anafanya mapendo kwa watu wote. Mtu mwenyewe anapita ni mwenzake, mtu mwenyewe anapita hata mtukana. Fanya mapendo na ule ndugu yake na marafiki. Hakuna rafiki mwenyewe alikuwa na muacha. Basi nasema sasa, watoto yetu, watoto yangu, fanya hata mabinamu yenu benye kubakia, muwe sawa vile alikuwa anawaambia. Alikuwa anafundisha watoto, hata baba mkwe wake biko banalia juu ya kufundisha banduku bamkwe yangu, muikale munyumba, hapana nani munyumba, muikale sawa vile na babwana yenu, sawa vile mna nani na babwana yenu. Baba wende mzuri, kwa sababu Kristo unaishi Kristo hakuwa anachelewa hata kumisa. Nilikuwa nakwambia mzito kwenda kukanisa, kanisa ndio baba wa mtu. Na ninaambia wajukuu yangu, msio nachelewa kanisa, kanisa ndio baba wa mtu. Hapana kuchelewa. Na siku ya Mungu hawaikalagi wanachelewa kanisa. Huyu baba alikuwa anamwambia mzito, wewe mara hiyo sikukuona kwa kanisa. Yeye anasema hapana, mwili ilikuwa inaniluma na nitaenda siku nyingine. Hakuwa anachelewa, achelewa kanisa mpaka awe mgonjwa. Amen.
Asante sana, tunaendelea na mkubwa wa Mode, karibu sana.
Tumesikia mambo mjomba amesema, lakini sitaenda kule zaidi. Yesu alipokuja aliitwa kwa jina la Emmanuel. Nyuma pale akaitwa Mungu aliye hai. Nyuma pale akaitwa mwana wa Mungu. Ni ule mtu tu huyu umoya. Yaani jina ya mtu isikuhangaishe. Mimi naitwa Mwenekanga ama Nabulizi, haiyaleta tatizo na haiyaleta ugomvi na haiyaleta mtengano. Nawaza kwa hiyo tungezungumza mzuri, na mtu akizungumza kwa ajili yake anajisemea mwenyewe, lakini acha kuingia kunyumba ingine kama kisu uliingia tena kwa mkwe yako, le bon client, bon fils. Nilikuoea, yani niko mtoto mzuri kuliko watoto wengine wazuri wote unavo. Bon fils, hata kuingia kwa bon fils. Bila kuchelewa tunasema asante kwa familia. Tunasema asante kwa familia, asante kwa wandugu zetu, asante kwa majirani, na zaidi kwa kanisa. Na zaidi kwa kanisa. Kwa kuona gisi Mumetushiriki hizi siku zote. Kwa kweli kwa sisi wenyewe hatungeliweza, na kwa sisi wenyewe kwa haya machozi mingi natoka, labda kama tumekwisha kuzimia zamani, lakini kufuatana na jinsi mmetushiriki, mumetuomboleza, sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye atawalipa. Asante.
Tunaendelea na hotuba mbalimbali. Mtoto wa Mode, karibu.
Haleluya. Haleluya tena. Naita ndogo zangu zote wajongee tumzunguluke papa.
Aliniokoa mbali, nikamshukuru, sijui niseme nini, na sasa ninafurahi nikiwa na tumaini linaloniangazia, nalo tumaini langu linanielewesha, urithi wangu ni mbinguni, linanielewesha, urithi wangu ni mbinguni. Aliniokoa mbali, nikamshukuru, sijui niseme nini, na sasa ninafurahi nikiwa na tumaini linaloniangazia, nalo tumaini langu linanielewesha, urithi wangu ni mbinguni, linanielewesha, urithi wangu ni mbinguni. Ni kwako yawezekana ungali na hali, watu wanapokuona waona maadui, baadaye waambia kwa jambo langu ni tayari, ila ndugu ukumbuke sauti hiyo ni ya Ni kwako yawezekana ungali na hali, watu wanapokuona waona maadui, baadaye waambia kwa jambo langu ni tayari, ila ndugu ukumbuke sauti hiyo ni ya Mungu. Aliniokoa mbali, nikamshukuru, sijui niseme nini, na sasa ninafurahi nikiwa na tumaini linaloniangazia.
Baba yangu alikuwa hatumikaki, alikuwa hana kazi. Me alikuwa mchuruzi wa vitu vidogo vidogo na alikuwa mlemavu. Baba yangu alihangaika sana mkutusomesha. Alikuwa anavala biraka kumatako, alikuwa anavala mapapa ya kutoboka porque atusomeshe ili na chie tuangalie kama tunaweza fika mbele, porque kesho na shi tumsaidie. Lakini leo inafikililia siku yenye hayapima hata kukula kidogo yetu yenye tunamaliza masomo. Ndo huzuni kwanza ya kabambi yenye mimi niko nayo hapa moyoni mwangu. Baba yangu, basi tunasema Mungu aendelee kumrehemu, aendelee kumuweka na kumfunika kule kwenye anamubeba. Mungu amufiche, amusaidie. Naomba katika jina lako Yesu Kristo.
Haleluya. Kwa kweli hatutaongea mambo mengi kwa ajili ya kumshindikiza mzazi huyu ambaye kweli alikuwa shujaa. Alikuwa shujaa, alikubali mateso yote ili kesho naye wamsikie kama alikuwa mtu. Baba Modeste Kangeta Buzito, sisi kama watoto wako hatuna kitu cha kukulipa kwa yote ambayo umeitendea familia yako kwa kipekee na familia yote ya Benekanga kwa ujumla. Tuko bareconnaissant kubitu vyote ambavyo umepitia ili leo tukue gisi tuko. Kama vile mkubwa wangu alitangulia kusema, huzuni yetu ni kwamba unaenda mapema wakati hujakula matunda ya vitu ambavyo umesumbukia miaka mingi. Ni kweli inauma. Basi Wakristo wanasema kama mapenzi ya Bwana haina lawama. Bwana aliona ni vema akuchukue kwa wakati kama na hii. Mimi binafsi nilikuwa bado sijakuchoka. Nilikuwa sijakuchoka mzazi wangu, kwani nilikuwa tayari kufanya kila kitu, ila niangalie kama Mungu ataweza rudisha uhai wangu. Haikuwezekana. Basi hatuna cha kusema mzazi, tunakutakia. Na nilitaka tu niambie tate yangu kitu kimoja, asijisikie kuwa upweke. Hapana, Mode akuenda, Mode iko na si yako. Ile matunzo ambayo kijana wako alikuwa akikupa ndiyo matunzo ambayo utaendelea kupata pamoja na neema ya Mungu. Kila wakati babangu alikuwa ananiambia iko na huzuni ya kitu kimoja, ya fio wake Julien na Guylaine. Huzuni ya kwanza ilikuwa afanye nguvu yake yote Guylaine aende ku universite na yeye amalize masomo kama wengine. Papa, na kuaidia kama ndahakikisha projet yenye ulikuwa nayo isiishie njiani. Ndawapenda wa ndugu zangu kama gisi ulikuwa unaniambia kila wakati, na kuachia wa ndugu zako uendelee kuwapenda. Na pia papa, hii ni kilapo nalapa mbele yako, nalapa mbele ya kaburi hii ama sanduku hii, ndazidi kuwapenda kama vile niliwapenda na kama vile ulikuwa unaendelea kuniambia nizidi kuwapenda. Basi nawaalika nyinyi yote wa ndugu zangu. Kitu moja mzee alikuwa ananiambia kila wakati, watoto zangu, niliishi na moya hapa hakukuwa fujo. Muendelee kupendana gisi mulivyo. Donc tusaidiane, tuungane mkono ili tutimize neno ambayo kubwa mzee alituachia ni ya mapendo. Tupendane. Kama kuko probleme yenye inatokea kati yetu, haina maana ya kwenda tafuta mtu wa pembeni. Kama mie kakako nilikukosea, huyo uniambie kaka, uliniambia hivi ulinikosea. Ama kama wewe ulinikosea, mimi nikuite nikwambie. Hatutaki mambo ya intermediaire mu mambo ya kutatua shida za familia. Juu ndio zinaletaka fujo. Tunakushukuru mzazi na tunakutakia mapumziko mema peponi. Asante God.
Karibu kwenu.
Ambayo inakamilisha malezi mliyoyapokea na mapendo mnayomwaidia. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaofufuka na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpekee huyu Modeste ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Amina. Sasa inakuwa ni wakati mzuri wa kumpeleka kwenye makao yake ya mwisho kule Kijaka ambako tutakwenda. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Twatumaini kuwa siku ya mmoja tutakutana naye katika uzima wa milele. Amen.
Kulingana na ombi ya watoto, tutafungulia mwili wa marehemu kule kwenye tutaenda mjia. Mwenye kujia hapana, hapa itakuwa ni ambutiaje, mtaturumia, mtafungulia kule. Mwenye kujua njia anachukua msalaba.
Hapo hapo ni pia kwa simu.
Mwanamke wa mali, mwanamke wa jela mheshimiake mwe wanaume.
Naweza rekodi.
Ile ndio combat tulikuwa tunapigana hivi.
Mbele kaka. Yeah, yani.
Kabisa kama hivi kingali kinaonekana. Kwa hivi zenye lishakuwa. Wala vya bugonjwa. Niko
Mie tate haonekani tena.
Sawa.
Ai, bakabona kila vya mala. Hakuna tena nafasi. Hiyo muda ishaisha.
Bagafuna bikagi.
Mama hakuna hivyo huku.
Atufuna sitaka paniki.
Huku hapa nakwambia. Basi hakuna kwa pale. Ehe, mwagoka. Kila vya mala hivyo.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umuweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu yetu aliyofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema zambi zao, twakuomba utusikie, twakuomba utusikie.
Uzipokee kazi zao njema, twakuomba utusikie. Twakuomba utusikie. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu Papa Modeste. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie. Twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Twaomba hayo kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Bwana atakufufua wakati wa mwisho.
Hakuna.
E Bwana, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani.